Mwanangu, Masu, Masu baba, nikupeleke wapi mwanangu? Nikimbilie wapi mimi?
Mama, msubiri kwanza. Unaenda wapi mama na mbegi?
Sitaki.
Mama, hebu achia.
Sitaki, sitaki.
Mama, ngoja hebu achia kwanza ile begi.
Hem, niache.
Lakini mambo gani ya mama unayoyafanya?
Sitaki, nimechoka kukaa humu ndani.
Shida nini? Mambo gani tena? NADYA, mwachie begi. Sasa mbona mimi nashindwa kuelewa? Wewe unachukua begi unataka kuondoka. Wewe na unachukua begi unataka kuondoka. Mimi nifanye nini sasa? Mbona mnanipasua kichwa lakini?
Masumbuko, ukitaka mimi mama yako niendelee kukaa katika hii nyumba, naomba umfukuze mke wako haraka.
NADYA, mimi ndio mmeo. Sawa. Na mimi ndio nilokuweka humu ndani. Naomba uachie begi.
Masu, ukitaka nikae humu ndani na tuishi kama mke na mume, huyu mama atoke.
Subiri kwanza.
Si umwache, si umwache aende. Huyu mwanamke au mfano wa mwanamke? Mwache aende.
Mama, naomba nisamehe sana. NADYA ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali sana. Na nahitaji nijenge naye familia. Hivyo ningekuomba wewe ungerudi kijijini. Alafu mimi nitakuja tuzungumze.
Masu. Mwanangu. Mimi mama ujue. Mimi ni mama yako Masumbuko. Hebu kumbuka jinsi nilivyokupigania mwanangu. Nilijitoa maisha yangu, nikajitoa thamani yangu. Nilisubutu hata kung'ata kinyesi cha mtu nisichokifahamu ili kukuokoa mwanangu. Usinifanyie hivi. Huyu si mwanamke sahihi kwako baba.
Mama, naomba unisamehe sana. Wewe umetuzaa, umetulea mpaka kufikia hapa tulipo. Na sisi tunahitaji tuwe na familia. Walau tukuletee wajukuu kijijini. So mimi ningeomba ungeenda tu.
Kuna haja gani ya kumsikiliza huyu kama unambembeleza? We mama wewe. Si umeambiwa uondoke? Kinachokusubirisha hapa ni kitu gani? Hebu ondoka basi. Ulishaonaga mji unajengwa na watatu? Ama unataka kuwa bi mdogo wewe?
Basi tosha.
Masumbuko, Masu. Nione imani mwanangu.
Mama, mimi ningeomba tu ungeenda kijijini. Tutakuja tuzungumze vizuri huko.
Wapi? Nisikilize Masu. Sitaki uje kijijini. Hata ukisikia nimekufa usije kunizika. Baki na huyo mwanamke ambaye unaona wewe ni bora kwako. Nakutakia kila la heri.
Zamida.
Salama.
Unapika nini hapa?
Masu, unajitambua kweli wewe? Unaulizia chakula bila kuacha chochote? Au unataka nichukue makama nitenge ndio ujue kama nimepika? Maneno yako ya zihaki kamzihaki mama yako huko. Habari za huko ulikotoka, kuna mafanikio?
Mpenzi wangu, yaani nimejaribu kuzunguka hata lile jengo ulionionyesha na kwenyewe nimefika, lakini sijabahatika kufanikiwa. Na hapa nilipo nimechoka vibaya mno na sijui hata nifanyaje.
Sasa Masu, maisha hivi tutaishi mpaka lini? Ha? Kila siku sisi tu tahangaika na mafiga hivi mpaka lini? Hmm? Hebu angalia maisha ya wenzetu wanavyoishi na mimi na wewe ni tofauti kabisa. Naona rizika tu kabisa.
NADYA, mimi mwenyewe siridhishwi na hii hali. Ndio maana najitahidi kadri ya uwezo wangu ili mradi tuondokane nayo. Hem, kuwa na subira. Ipo siku yataisha tu. Sawa mpenzi wangu.
Hivi Masu, unanichukulia mimi ni hayawani humu ndani eti? Kila siku unaenda unarudi porojo zile zile. Hakuna jibu unalolileta. Maisha haya nimeshayachoka. Unanielewa? Yaani kama uvumilivu umefika mwisho. Mwanaume gani usiokuwa na mafanikio? Una nini wewe ndani yako?
NADYA, hem jaribu kuwa mwelewa mpenzi wangu. Kwani mimi niliyaomba haya matatizo au hizi shida mimi ndo niliziomba?
Kwa mimi ndo nalizika nayo? Eh? Baba yangu uliko nitoa, sikuwa natumia mafiga kama haya. Au nilikuta hivi? Masu, kama umeshindwa kunihudumia, bora nirudi nilikotoka. Kila siku nafujika mimi tu. Hebu angalia wapangaji wenzangu jinsi walivyo. Eh? Mwanaume 2000 tu ya dawa inakushinda. Kipi ambacho nakivumilia kwako? Unavyonichukulia na unavyonifikiria vitu viwili tofauti. Hmm? Ziki zako nimezivumilia vya kutosha. Nimefikia hatua sasa na mimi nasema basi. Kila siku nataka maneno ya kipumbavu mimi hapa. Hivi nafikiri mimi ni mpumbavu wenzio eti?
Yaani kwa maamuzi uliochukua, maamuzi mazuri sana. Yaani hivyo ndivyo inavyotakiwa kuishi na mwanaume. Siku zote mwanaume usimlelee sana. Unamlea kama baba yako kwamba unaogopa razi.
Ah, ni kweli maana nimemlea vya kutosha Masumbuko jamani. Imefikia tu sasa mpaka na mimi nimechoka. Kila siku sisi afadhali ya jana. Mpaka lini hiyo hali?
Yaani cha msingi mwanangu kuchukua tu hatua. Ni kuangalia sehemu nyingine. Ukiwa na begi, kumbuka kuwa na mkoba. Maana ukibiwa begi utabaki na mkoba. Sasa endelea kuwa unamlea huyo Masu wako, utaendelea kupauka kila siku. Mimi mwenzio nang'aa kwenye kitchen party naenda na dila jipya.
Ila ndugu yangu, si unajua dunia ilivyoharibika sasa hivi, magonjwa mengi.
Hali hii tu wazima kama unavyoona hivi. Tukipata haya magonjwa mwenzangu, hiyo lishe bora sisi tunaitoa wapi? Ikiwa chakula tu cha manati.
Wewe, malazi kitu gani mama? Yaani ukianza kuzungumzia masuala ya malazi kwanza hata sikuelewi. Watu wangapi wanaugua malaria wanakufa? Nayo malazi unayowafikiria wewe sasa hivi ameshatafutiwa njia mbadala. Mtu unapata malazi lakini unaendelea kuwepo. Mwenye malaria yule tunaenda kumzika. Mama changamka, changamka mama, utaendelea kupauka. Shauri yako, uendelea kuogopa hayo malazi, mimi mwenzio hapana ng'aa.
Hilo unayosema ni kweli, maana wanaume si unavyojua unamvumilia, mwisho wa siku anakuletea ya kuleta. Kama hivi sasa hivi hana hela na imani kwa sababu hana, ndio maana anakuwa mpole hivi na anaongea. Lakini akishapata sina imani tena kama atakuwa hivi.
Nakwambia ubadilike, siku zote mwanaume sio ndugu yako. Kwanza isitoshe kwanza mmeo kasoma yule.
Eh, kasoma ndio.
Na wewe kabisa umethibitisha mmeo kasoma.
Na vyeti anavyo.
Kabisa kabisa na vyeti anavyo. Ah, changa la jicho. Akipata ajira mama, wewe sio wa kwake. Maana siku zote wasomi wanaangalia wasomi wenzao.
Mbona unanijanjarusha ndugu yangu?
Ndio hivyo nakuamsha mama, amka.
Ila kweli asilimia kubwa mtu aliyosoma mwenzangu akishapata kazi wa ofisini kwake kule ndo anakuwa wa kwake.
Ndio hivyo, wangapi unaona wanalia, wanachumia juani, muda wa kulia kimvulini, yule anaenda kuangalia saizi yake.
Na mimi ndo namkomesha kabla hajazipata, ili akizipata tuheshimiane. Yaani sasa hivi nakuendea ni kama nilivyokuambia, naelekea kuchoka kabisa yani.
Hata sizielewi hizi nywele. Umesema nazisukaje?
Usike tuambie hivyo, naomba nataka mimi nikazisuuze huko.
Na ndio fashion yako. Una uwezo wa kusuka nywele ya gharama wewe. Hey. Uwezo huo huna, ndio maana umeona ngoja niende kwa Joa nikasuke. Nenda saluni mama, kazania wewe maso.
Ah, mwenzangu hiyo 500 yenyewe ya kutoa kwenda kusuka 500 1000 hiyo. Sioni kanyuma mambo mengine, maana ile yenyewe shughuli kuipata.
Pole.
Masu mwanangu, mbona ulikaa kimya hivyo? Kwa nini lakini? Hata ukanipa mawazo mamako. Nikajua labda umepatwa na kitu huko mjini. Kwa nini?
Mama, mimi mwenyewe napenda kuja kukuona mamangu. Ila kinachonifanya nisije mama, kule mjini mimi naishi maisha magumu sana. Nauli ya kwenda na kurudi, hela yenyewe tu ya kula sina. Hiyo nauli naitoa wapi mamangu? Na nikija mama, nakuja narudi mikono mitupu bila kukuachia chochote. Mimi mwenyewe naumia. Ni heri nikija na kuachia hata hela kidogo, 50,000, 40, 70 naondoka. Lakini nikija hivi hivi mamangu.
Unakosea. Hapa wewe ni nyumbani kwenu. Hapa ni kwako. Njoo tu nione. Mimi nikikuona nafarijika mwanangu. Kwa nini mpaka uwe na kitu ndo uje kwangu? Kweli jamani?
Mama, najua jinsi gani unavyoumia. Mama, mimi mwenyewe pia inaniuma. Hivi ni kwa sababu gani mlinizaa mimi mtoto wa kiume? Mama, mimi mmenizaa nije niwe msaada kwenu, sio mzigo. Lakini sasa hivi mimi mama kwenu ni mzigo, sio msaada tena.
Mimi najua ipo siku tu mambo yatafunguka. Mungu yupo. Ipo siku atajibu dua zetu. Kila siku na kesha nikikuombea mwanangu. Mimi na imani ipo siku Mungu atakusaidia, sawa? Usikate tamaa. Upaswi kukata tamaa.
Mama, mimi hata hivyo nimekuja hapa kuchukua tu baraka zenu mama. Nifungulie njia. Mama, kule mimi mjini mambo hayaendi. Jua langu asubuhi mpaka jioni, vumbi zangu. Mama, mjini mimi nateseka, nadharaulika. Na sioni hata kwa nini haja ya kusoma kwangu. Mama, zile pesa mlizotumia kunisomesha mimi, bora hata mngeanzisha biashara ndogo ndogo, saizi mngekuwa mbali. Lakini wewe mwangalia mpaka mliuza mifugo ya mzee kwa ajili ya kunisomesha. Sasa kuna haja gani mimi kunisomesha?
Mimi najua ipo siku tu mambo yatafunguka. Mungu yupo. Ipo siku atajibu dua zetu. Kila siku na kesha nikikuombea mwanangu.
Mama, au kuna muda aga mnaongeaga hata maneno mabaya mimi nikiwa sipo? Maana mama, kule mimi yani sielewi kabisa maisha yangu mama. Kula kwangu tabu, kulala tabu.
Mimi na imani ipo siku Mungu atakusaidia, sawa? Usikate tamaa. Upaswi kukata tamaa.
Sawa mama.
Kama nilivyokuambia acha niende kwa sababu nimekuja kwa miguu na ninarudi kwa miguu.
Eh?
Ndiyo mamangu. Na hapa kwa sababu ili jua najua mpaka likazame nitakuwa nimeshafika mama. Ila akija Beti mwambie nilikuja na saizi narudi mjini.
Masu mwanangu. Shika
Mama. Hapana mama. Mama, hii hela nyinyi kaeni nayo. Mama, mi bado kijana. Tatembea tu hapa paka mjini mama, nitafika. Hii hela ni hali wache, utanunua dagaa, nitakula na mdogo wangu jioni. Niache tu mama, mimi niende. Sawa mama?
Masu, inawezekana hii ikawa ndio chanzo cha wewe mambo yako kufunguka. Huwezi kupata shida mamako, nipo. Bado niko hai. Mshika mwanangu. Hii 200 utapitia muogo pale wala utafuna. Alafu hii 500 nauli. Sawa baba? Nakutakia kila la heri mwanangu. Mungu akuongoze. Fike salama eh? Nenda baba.
Sasa mimi tayari mambo yote nishakamilisha.
Ah, usiniambie habari hizo.
Nishafanikisha.
Kweli?
Eh. Yaani sehemu iliyobaki ni ndogo sana.
Ah.
Yaani sasa na kumsukuma tu mna hivi kwenye
Ndio hali wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nijiandae tu kabisa?
Wewe jiandae tu, sio kwamba ndo najiandaa, yaani jiandae.
Haya, nipange nisikie sasa.
Mimi nitakucheki. Nitakupigia simu, namba yako sinayo. Kila kitu nitakupanga.
Ah, basi nafurahi sana kusikia hivyo. Yeye ndio maana ukaitwa Johari, maana mambo yako wewe sio mchezo.
Wewe mwenyewe si unaniaminia?
Ndio maana ukawepo duniani, maana
Yaani vile vitu kwangu ni vidogo sana.
Basi sijali. Mimi nipo. Nasubiri hizo habari zifike siku yenyewe. Niendelee kuenjoy.
Sasa.
Ah, Johari wewe, ushaanza habari zako hizo?
Sio nishaanza.
Nini?
Si unajua?
Haya, niambie nikusikie.
Mkono mtupu baba.
Ah. Kumbe ndio unamaanisha hivyo. Haya, watafanyaje kwa sababu ushanifanyia habari unazipenda mimi. Basi sina nini. Sijali, hiyo inakutosha. Mambo mengine mimi tutajua cha kufanya, sawa?
Haya. Hilo usiniangushe bwana.
Bwana, kwa mfukoni pale inakutosha.
Ah, unajua kazi inaenda kubwa.
Hapo na hela ndogo.
Eh, naona ndogo.
Poa basi.
Haya.
Kumbe ndio nambari zako.
Haya.
Masu. Masu. Masu.
Ah, bwana.
Ah, wewe ndugu yangu. Masu, za siku ndugu yangu.
Ah, salama.
Masu.
Eh?
Mbona upo katika hali hii? Naona umechoka ndugu yangu kweli kweli.
Ndugu yangu wewe acha tu. Kweli mimi mwenzio niko pabaya. Niko kwenye magumu kweli kweli. Yaani hivi unavyoniona na ndio maisha ninayoyaishi sasa hivi.
Pole sana ndugu yangu. Kwa kweli mimi najua ndugu yangu umepata kazi, angalau uko ofisini.
Hapana, sina kazi yoyote. Na nimeshazunguka tu sana hapa mjini kutafuta kazi. Sijapata mafanikio yoyote ndugu yangu.
Kwa siku tumepoteza mimi na wewe. Nikajua kabisa ndugu yangu sasa hivi labda una maisha yako makubwa kabisa.
Hapana ndugu yangu. Bado. Na sijui hata nakwama wapi. Kwa sababu kila njia nikijitahidi hazina mafanikio yoyote.
Masu, kwa kweli swala kwa kweli si rafiki kabisa.
Tena hata hivyo ni bora nimeonana na ndugu yangu na imani utanisaidia. Kwa sababu nyinyi kidogo hapa mjini mnapakushika.
Huku unaelekea wapi?
Huko mimi nilikuwa naelekea nyumbani na kakazi kidogo nataka nikamalizie. Maana nilikuwa niko kidogo kwenda kunyosha miguu, si unajua?
Mimi naishi hapo mtaa hapo wa chini hapo. Hapo kuna kona hapo. Nyumba kaka kama ya kwanza hivi. Ndio nyumbani nikupanga. Sasa tunaweza tukafuatana ukapajua nyumbani?
Hapana.
Kwa saizi muda umeenda sana, na kama nilivyokuambia nina kazi inabidi nikamalizie nyumbani.
Ndugu yangu, simama moja tu tunaenda kwa nyumbani, unapojua tutaangalau dakika 2 ndugu yangu.
Hapana rafiki yangu. Mimi naomba nije kesho.
Asante sana.
Mr. Andrew.
Ndio ndugu yangu.
Bana, umenenepa sasa hivi. Sio kama kipindi kile tulikuwa shule. Sasa hivi umebadilika.
Kweli ndugu yangu.
Sema ni mtu ukikua na maisha yanabadilika.
Ndugu yangu Ndio hivyo ndugu yangu.
mtu unabadilika.
Sasa mimi nifike.
ndio Haya bwana.
Na wewe uko unakwenda.
Haina shida.
Ndugu yangu.
Haya bwana. Mr. Andrew.
Haina shida ndugu.
Haya bwana.
Haya.
Inaonekana kazala huyu mtu ujio wetu hapa. Mbona mpaka sasa hivi hajafika?
Ondoa wasiwasi. Anakuja. Sio muda atafika. Huwezi kujua akachelewa na nini. Labda anafanya maandalizi yako.
Hakuna kitu kama hicho. Ni muda gani ambao tumekaa hapa? Ina maana taarifa alikuwa hana.
Amna bwana. Wewe useme hivyo.
Inaonekana anadharau sana huyu mtu.
Unakosea, anakuja. Ondoa pressure, sawa? Usikasirike.
Johari mwenyewe. Poa. Niambie.
Safi mambo.
Nini?
Na tena supu. Supu.
Kwa nimekaa na kusubiria ufike, kuna mahali naenda.
Unaenda?
NADYA. Mimi sichelewi. Sasa hivi nakuja.
Hautachelewa.
Hamna, sichelewi. Sasa hivi. Ondoa wasiwasi. Bye.
Kwani Johari ana wasiwasi kweli? Nimeona siwezi kunywa kinywaji kingine tofauti na maji. Maana maji unapendelea kunywa, kwa hiyo lazima ninywe maji. Sawa. Karibu. Asante.
Hapana, nimeshiba.
Unaniahidi nini katika mapenzi yetu?
Kukuonesha upendo wa dhati tu.
Haya, kweli? Kweli kabisa. Haya, basi mimi nakusikiliza. Kwa sababu sifa ya kwanza katika upendo huwa ni kumsikiliza mtu anachokitaka. Kwa hiyo kama utakuwa lazi kunisikiza kila ninachokihitaji kwako, basi ninafurahi acha. Mbona unywi? Vipi?
Hapana, usijali, nitakunywa tu.
Karibu ndugu yangu.
Ukweli ndugu yangu, mimi sasa hivi niko kwenye magumu. Tena niko kwenye magumu kweli kweli. Na sioni hata mti wowote wa kushika. Kwa kweli rafiki yangu, mimi nimezunguka sana hapa mjini kutafuta kazi. Sana tu. Lakini hakuna mafanikio yoyote niliyoyapata. Na mpaka nishachoka na nashindwa sijui nifanye nini. Najua sioni hata faida ya elimu yangu. Na Waswahili wanasema ni bora Ujinga usio na hasara kuliko elimu isiyokuwa na faida. Sioni maana ya elimu yangu. Nahisi nilipoteza tu muda shuleni. Na sijui hata nifanyaje kwa kweli.
Masu, una elimu ya kutosha. Na kuwa na elimu kubwa sio ndio kwamba utajiri. Siku zote kazi ndio inaleta mafanikio. Bila kazi sasa na bure Masu. Elimu yako isikufanye ukaboteka na kutokufanya kazi. Fanya kazi yoyote angalau hata barua ya kujishikiza kipindi hujapata kazi.
Andrew, hizo kazi ndogo ndogo ndo ambazo mimi sizitaki. Sikupoteza muda shuleni kwa ajili ya maana kuja kufanya kazi ndogo ndogo.
Masu, hem, tambua ya kwamba mwanadamu bila kazi haiwezekani. Wewe una mke, unatakiwa ulipe kodi, unatakiwa ule na pia uvae nguo na mkeo avae nguo. Hem, fikiria, bila kazi mwanamke utampa nini? Atakula vyeti? Au anakuangalia tu unakuja ni bado umesoma, ana fly.
Okay. Kazi gani ambayo nataka nifanye, kwa sababu mimi sioni kazi yoyote ambayo naweza nikafanya kwa saizi?
Hilo swala umeongea swala zuri sana. Nilikuwa nasubiri mtu mwanaume aliyokamilika lazima aongee na mwanaume mwenzie mipango mizuri. Hasa wewe leo umeongea mipango mizuri sana. Na kwamba ni siku mbili. Hiyo kazi nitakutafutia mimi. Wala usijali. Sawa? Rafiki wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Najua ya kwamba marafiki wanasaidizana kipindi cha shida. Rafiki mzuri utamwona pale unapokuwa na shida, lakini ukiwa una raha marafiki hujitokeza wengi sana. Mimi siwezi kukutupa wewe, wewe ni jamaa yangu wa karibu sana.
Yaani mipaka nimeshachoka. Na sijui hata nifanyaje. Yatem nisaidie juu ya hili swala.
Kati ya mwanamke na mwanaume nani mwenye akili nyingi? Si mwanaume. Sasa iwaje wewe mwenye akili timamu unakuja kuniomba mimi nani ushauri mwenye akili nusu? Inakuja akilini kweli?
Wewe ni mwenzangu. Ina maana swala la kukuomba ushauri wewe nimekosea? Nimwombe sasa nani ushauri kama sio wewe? Nikatafute watu wa mtaa pili huko niwaambie masuala yetu ya ndani.
Hakuna maneno mengi. Cha msingi lipa tu kodi ya watu. Maana naona ndio cha maana kiliopo, hamna mengine. Alafu maneno yake akipuuza unaongelea huko kwa wanywa kahawa wenzio. Maana naona siku hizi ndio ameshakuwa mnywa kahawa. Sasa nataka masuala yako ya kihayawani mimi hapa. Napowaza mengine naacha niwaze majukumu yangu ya nyumbani, usiniwazishe maupumbavu. Haya masuala ya madeni madeni haya yasinifanye niwaze. Wewe ndio mwanaume mtafutaji, waza wewe. Kila siku kudaiwa nani bili ya umeme, kila siku kudaiwa kodi ya watu ya nyumba. Mpaka lini? Mimi nimeshachoka bwana. Tena mambo yako kijinga jinga unaongea na wanaume wenzio huko, siniletee masuala yako ya kipumbavu. Haya fungu lako la kukosa lako. Usikae unashirikisha na wenzio kwenye upumbavu wako. Wewe ushindwa kutafuta hela huko, mimi ndo unakuja kuniambia mimi ndo nikatafute au?
Niambie, maana unavyopenda mazingira ya huko. Kwani ulikataa kuja huko mjini?
Unajua huu ndo uhalisia wa maisha yangu. Kwa hiyo nimependa tu.
Hata kama wewe unaona macho ya watu hapa tunaongea, kila mmoja anatutazama.
Unaona sasa, ina maana mwanamke mwingine maeneo haya. Isije ikawa kweli.
Nadia, sina maana hiyo.
Sasa kumbe mbona unakuwa hujiamini?
Na yule mjinga yule asije katukuta hapo ikawa shida.
Na wewe unataka kuharibu mada huyo wa nini tena naye huyo?
Mtu chake mama.
Chake cha alizaliwa nacho. Wala hamna bwana, wewe usijali kuhusu hilo.
Haya niambie, nakusikiliza.
Baby. Unajua mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Lakini na imani nikikwambia kitakuwa kizuri kwako, sio?
Usijali sasa jamani, kitu cha kuniambia na wewe nishindwe kufurahia. Nadia mpenzi wangu. Usiwaze wewe.
Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nataka kukwambia, nilikuwa naomba nibadilishie mazingira. Usema kweli mazingira haya uswahilini yamenichosha.
Mpenzi wangu. Sasa siku zote hizo kwani usisemi? Eh?
Hapana, si unajua kila kitu kina wakati wake.
Sasa mazingira kama mimi nilipenda uniambie toka mwanzo. Na hivi huku sipapendi.
Ah, basi usijali kama ni hivyo, ila mimi nimefurahi. Kusema kweli nimefurahi.
Sawa. Sasa cha kufanya tusubiri siku mbili tatu tuangalie, maki ni kwa na mambo fulani hivi nafuatilia. Nikiaweka tu sawa. Nakuja kukuhamisha, hata usijali.
Basi nitafurahi zaidi. Na mimi nakuombea dua tu kwa Mungu mambo yake yaende vizuri.
Ndio maana nakupenda Nadia mpenzi wangu.
Rudi. Unakwenda wapi? Jinsi ulivyo unataka uingie wapi? Kwanza ulikuwa wapi?
Mpenzi wangu, bila hata salamu. Haya. Nimetoka kwenye kazi mpya na kazi yenyewe ya garage. Na huko ndo nimetokako.
Ni mzima kweli umwe? Ha? Hivi Masu, hebu jiangalia kutoka juu mpaka chini, afu kutoka tena chini kuja juu. Vyeti vyako ndo vinaruhusu wewe kwa hivi?
Mpenzi wangu, mbona unaanza kuninyali? Hii kazi ya garage usidharau. Kuna watu wamefika mbali ajili ya hii kazi. Na mimi sio kusema kwamba eti hapa nimemaliza, wakati bado nasubiri ajira, nimejishikiza tu ili mambo madogo madogo yasiyo yanatupita. Hebu angalia tunavyosumbuliwa kodi, hela ya umeme. Sasa hii kazi ndio mama ni mama jishikize ili mambo madogo madogo kama hayo tunayasolve.
Vizuri. Ulichokuja nacho?
Nadia, ndio kwanza siku ya kwanza alafu unaanza kuniomba hela. Siku zote kazi ya garage paka uzoee. Mimi hizi siku za mwanzo mwanzo pale malipo yangu pengine ni chakula tu.
Yaani umetoka unakuja umechafuka na baba za sina hela. Ya? Kuna mtafutaji gani anaenda kutafuta anakuja mikono mitupu? Leo ndo nakuona wewe wa kwanza. Kwa hiyo unafanya kazi ya kwenda kuchafua nguo tu, sio?
Wewe mimi nifanye kazi ya kujishughulisha hutaki. Nifanye nini hutaki? Umeng'ang'ania vyeti tu vyeti. Kwa hivyo vyeti utakula. Hem basi chukua hivyo vyeti umlipe mzee mwenye nyumba au chukua hivyo vyeti ukaange ule kama utashiba. Ya. Nifanye kazi ndogo ndogo hutaki. Sijui nifanye kitu gani hutaki. Wewe umeng'ang'ania tu vyeti.
Vizuri. Unaona mfuko? Nilikuwa natoka. Sasa kwa sababu umeniharibia siku yangu leo, siende kokote, narudi ndani. Na kwa taarifa yako sasa nakwambia, humu ndani uingii. Huo uchafu wako unaenda kuutafuta kuwa bila manufaa, jisafishe kwanza. Lakini uchafu humu ndani. Tunaelewana?
Masu, nini hatima yake? Hivi mawazo mpaka lini? Mimi nikajua umezunguka nyuma umeanza kufungua zile bolti, tuanze kurekebisha hao matairi. Eh? Nakuta bado umekaa unawaza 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 nini? Kama baby utamkuta tu nyumbani. Tatizo ni nini hasa? Je, mwenye gari anakuja saa 6 anakuta gari lake bado na anataka kwenda mission time kuzunguruka huko.
Si ndio mwanzo kwanza kurudisha hela za watu? Tatizo nini? Kitu gani unachowaza wewe? Hebu niambie.
Ndugu yangu, mimi kazi imenishinda na siwezi kuendelea nayo tena. Lengo la kusoma ili nirahisishe maisha, sio kwa ajili ya kuja kuchafuka. Sawa? Kweli kazi we kama unafanya fanya, mimi siwezi kufanya kazi.
Masu, tumia akili kwanza. Kwa hiyo wanasoma wote maveta wanakuja kufanya kazi hizi, wanasomea nini? Si kazi makenika? Na ina faida endapo ukiwa fundi mkubwa na fundi mwelevu.
Mimi maana yangu ya kusoma ni nini? Nilisoma ajili nije nirahisishe maisha, sio kwa ajili ya kuja kuchafuka. Sawa? Mama yangu kanisomesha kwa shida, kuanzia primary, secondary mpaka chuo. Kutoka kuna haja gani ya mimi kusoma? Hizi kazi wanafanya watu ambao hawana uelewa na hawana elimu.
Hizi ni kazi kama kazi zingine. Sasa unakaa unaanza kunikashifu, maana yake nini sasa? Sikia nikwambie Masu. Hii kazi ina hela tofauti na ufikiria wewe. Na right ukiwa mtu mzima ukifikia kwenye akili yako, basi utakuwa mtu mkubwa zaidi yangu mimi. Komaa, wewe mtoto wa kiume. Hata rais wetu alisema hapa kazi tu. Mimi nafanya hii kazi namaanisha kwamba ni mwanaume nafanya kazi hii, nimechagua hii. Kweli nimechagua, lakini wewe kaa, endelea kukaa na mabeti yako nyumbani, kama utapika mavitu utakula. Mimi nakuangalia tu.
Ndugu yangu, kama unaendelea kufanya hii kazi, fanya. Mimi siwezi na sihitaji kuendelea nayo.
Sikia nikwambie Masu. Vitabu vya Mungu viliandika kwamba mwanaume utakula kwa jasho na sio utakula vyeti. Je, ungekuwa unataka kula kwa vyeti mpaka sasa ungekuwa hapa?
Bwana sikiliza, mimi vyovyote itakavyokuwa, nile kwa vyeti, nile kwa makaratasi, nile kwa viti fresh, lakini sio kwa ajili ya kufanya kazi ya kuchafuka namna hii. Nimepoteza miaka mingi sana shuleni.
Naomba sipande namba 17.
Joel rafiki yangu. Yaani huwezi amini. Yaani sasa hivi na furaha sana na maisha nayoishi kwa sasa. Yaani nimebadilika kwa kiasi kikubwa, mwenyewe si unaona, lakini yaani nina furaha. Pia vile vile kimuonekano nimebadilika tofauti na nilivyokuwa zamani. Alafu si hayo tu. Bwana anajua umuhimu wa chumba. Sio chumba tu mtu anajua chumba basi kwenda kuongelea, hapana. Yaani anajua umuhimu wa chumba na kitanda vile anajua kukitumia. Yaani kitandani mambo ni moto. Tofauti na unavyofikiria. Sio mwingine unaweza kaa naye ni minjosho ni yeye unatamani pasikuchi. Unafikiri nakutania? Yaani kwa yeye amani tupu. Yaani ikifika jioni unaona saa 1 haifiki. Saa 2 ikifika unaona pasikuche pasifike asubuhi. Mambo kama hayo.
Umeona Nadia? Kuna tofauti. BK ndo size yako. Ila Masu alikuwa anakufuja. Alikuwa anakuchosha tu. Yaani sasa hivi umekuwa na furaha. Umebadilika. Yaani tofauti na nilipokuwa nakuja na kukuta. Yaani ulikuwa mwenzangu nimefika hivi mwenye kaa unaumwa vile. Lakini sasa hivi mambo sio mabaya. Bwana BK ndo chaguo lako. Na mimi sikuona mbaya, nikasema huyu hapa na BK ndo anaendana. Kwanza hata mnapotembea barabarani mnakuwa mko size. Sio Masu, yaani ungekuwa unatembea na Masu. Alikuwa ananiboa wewe. Yaani nilikuwa nashinda tu kukwambia, nikikwambia nitakuumiza. Hata mwenzangu love yuko pale, siku nyingi.
Yule Mungu amnyima kuanzia maisha mpaka show za kitandani haziwezi. Anajua kulala na kuamka tu. Hivi unafikiri nakutania? Hewa muone hivyo hivyo tu. Hajui lolote yule. Yaani hivyo unavyomuona. Sura mbaya yake, uchafu kwake. Vile vile maisha hana, mvuto hana, mpaka kitandani vile vile hajiwezi. Yaani anajikokota kokota tu shoga yangu. Kwa kweli hamna. Upendo umehama. Yaani yule Mungu sio alimlani, yaani kila kitu ya kwake mtihani. Wanawake tunavumilia mengi hata hivyo. Shoga yangu. Nilikuwa nakufisha lakini leo shoga yangu tu nimekwambia ukweli. Hata ukimuona wewe jua tu kabisa kwamba show mbovu.
Wewe usianze kumkandia vile umepata BK.
Mwanaume mchafu.
Hajitambui, kitanda hakiwezi. Yaani shoga yangu tunavumilia mengi wanawake sisi. Kuyatoa tu mtu unashindwa.
Haya, pole na hongera kwa kuwa na BK, pole kwa kuwa na Masu. Sasa nikuache. Kuna sehemu nataka niende. Si unajua tena harakati zangu.
Mbona unawahi sana?
Ah, mwenzangu na hayo. Maana hapa kuna muda kuna message mengi lakini nimepotezea, maana tusivuruge maongezi yetu maana sio kwa kupendeza huko.
Yako sio nzuri. Mimi nikija kwako nakaa muda mrefu hivyo.
Ah, mna Nadia. Mimi usiwaze, mimi nitakuja. Yaani mpaka utanichoka. Kisa mambo mengi.
Haya bwana, mimi nakujua wewe una mambo mengi kama chai ya rangi.
mambo mengi. Oh. Simu yangu sije kwa.
Shoga yangu.
Shemeji za kazi. NADYA, baadaye.
Masu, umefika saa ngapi? Na una muda gani uko hapa? Alafu mbona unalia? Tatizo nini? Hebu ona ulivyo na vumbi. Twende basi ndani. Twende Masu.
Masu, wewe nyumbani kwako unakula, unahemea, unafanya kila kitu, lakini kodi ya mwenye nyumba hutaki kuweka. Hivi ni kwa nini ufanye hivyo?
Mwenyekiti, ni kweli, lakini hali ya sasa hivi mnaifahamu ni ngumu sana. Mbona mwanzo nilikuwa namlipa vizuri? Mimi nilikuwa naomba nivumilie, mambo yangu yakikaa sawa nitamlipa kodi yake.
Masu, hii sio mara ya kwanza kuja kwenye kesi hii. Ni mara nyingi sana unaletwa na baba mwenye nyumba. Kulingana na hali ilivyo ya maisha, inatakiwa uheshimu sana kodi ya mtu. Unapokula unaweka kodi, unapokula unaweka kodi. Sasa inapofikia mahala wewe unakula unashiba, lakini kodi ya huyu humpi. Una maana gani?
Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba uniombee kwa mwenye nyumba anivumilie tu. Mbona mwanzo nilikuwa ninamlipa kodi yake vizuri. Huu mwezi ukiisha, mwezi unaofuata tamlipa kodi yake yote.
Mwenyekiti, msimamo wangu uko pale pale. Masu yeye anakula na vinono na mke wake, ananifanyia makusudi kwenye kodi yangu. Naomba Masu ahame katika nyumba yangu.
Tumekupa miezi mitatu bado hujalipa hilo deni, na mpaka sasa hivi hujahama. Sasa kwa maamuzi haya, mimi kama mwenyekiti nasema hivi, unahitaji uhame katika hiyo nyumba na uache vitu vyenye thamani.
Mwenyekiti, mbona imekuwa mapema? Mimi nilikuwa naomba walau anipe wiki moja tu nijipange. Kinihamisha haraka haraka tenda wapi? Nitafute chumba sehemu nyingine, nitahama, tutamwachia chumba chake mwenyekiti.
Mwenyekiti, hapana. Masu kanisumbua sana. Ahame.
Haya maamuzi ninayosema mimi ni kwamba unatakiwa uhame mara moja na uache vitu vyenye thamani ya kulingana na hiyo pesa. Ana vitu gani vya thamani huyu?
Ah, mwenyekiti, nikagodoro tu akafiki thamani na kodi yangu.
Sawa. Baba mwenye nyumba nimemsikiliza, ni kwamba vile vitu vilivyoko ndani ya nyumba yako havina thamani ya ile kodi. Lakini maamuzi yake ni kwamba unatakiwa uondoke mara moja. Haya ndio maamuzi ya mwenyekiti. Tumemaliza. Kafunge mlango.
Pole sana rafiki yangu. Najua hizo Mungu kakupangia. Siku zote wanasema ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili. Na usifikiri ya kwamba Mungu hakuoni. Mungu anakuona. Na pia ufanye kazi ili mradi ukidhi mahitaji yako. Siku zote wanasema ya kwamba Mungu alipanga Mungu, binadamu hawezi kulipangua. Hizi ni changamoto tu ndogo ndogo, ipo siku zitakwisha, na wala usijali. Maisha siku zote bado yapo. Wewe bado ni kijana mdogo sana, nadhani kazi zipo. Ipo siku Mungu atakujalia utapata kazi ambayo unaitaka wewe.
Ndugu yangu, mimi napitia changamoto na maisha yangu yanakuwa ni mtihani mkubwa sana kwangu, na sijui haya maisha ninayoyapitia mimi na wenzangu wanaishi maisha haya Au la? Kunakuwa hakuna maana ya mimi kusoma. Nilipoteza muda shuleni iliweje? Zile pesa hizo tumia wazazi wangu kunisomesha, laiti kama wangefanya biashara zao sasa wangekuwa mbali. Na wao hawajivunie elimu yangu, hawajivunii kunisomesha kwangu. Baada ya kuwa msaada kwao unakuwa mzigo. Sasa kuna haja gani ya mimi kusoma?
Masu, haina haja ya kumkufuru Mungu, wala haina haja ya kukosoa kwamba shule umesoma siku nyingi. Wapi ukumbuke shule? Cha kuomba kitu kimoja, wewe kukaza tu na maisha. Mji jitahidi. Uwe unafanya jifanye kama mjinga, kama vile uyaoni haya mambo. Ufanye kazi ili mradi tu upate pesa ya kula ni familia yako wikizi. Hasa ukikumbuka zamani, ndugu yangu, kazi utaifanya. Mimi cha kukushauri kitu kimoja. Naomba au mambo yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo. Sasa hivi mimi na wewe ni marafiki. Tushikamane bega kwa bega, ili tu tujue tu ya kwamba tunafanya kazi, ili tu tukizi maisha.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naomba unipe msaada mmoja. Nipeleke kwa mganga mimi nikachukue ndagu. Hiyo itakuwa nafuu kwangu na nitakuwa nimerahisisha baadhi ya mambo, kwa sababu hizi changamoto ninazozipitia nimechoshwa nazo, ila nikichukua ndagu itakuwa afadhali.
Usiseme hivyo, unakosea. Masu, unajua ndagu wewe? Ndagu unajua vizuri? Wewe Masu, hivi unachanganyikiwa hao vipi? Sio kama maisha ndio kupelekea kufanya vitu vikubwa vya namna hiyo. Ndagu Masu ina kitu kikubwa sana. Sio kama ndagu unajua ni ndagu tu. Ndagu ina mambo ambayo wewe huwezi kuelewa. Usifikiri mtu unamwona tu nje anaendesha gari, anapita kavaa vizuri, ukajua anapata raha. Ndani kuna mateso makubwa Masu.
Hayo mateso wanaopitia hao ni pesa, sio kama anayopitia mimi. Sasa mimi napata mateso asubuhi, mchana, jioni, usiku. Sasa si bora tu nichukue ndagu, hata kama nikiwa napata mateso mara moja usiku sio mbaya, mchana nakuwa na relax, mchana nakuwa na furaha, nakuwa na amani, kuliko kupitia mateso iwe mchana iwe usiku, muda wote. Kuna maana gani sasa?
Yaani ndagu ni sasa umefungwa huko gerezani. Masu, utapaswa wewe umtoe hata mama yako mzazi aliyokuzaa. Pia na kizazi chako ambacho tutachokuja kukizaa pia itabidi kipitiane. Leo hii unadiriki kusema unataka hicho kitu? Masu, ndagu ni kitu kikubwa Masu. Tambua Masu, ndagu ina mambo yake. Pia hata mwenyewe pia unaweza ukafa ukikaa vibaya. Yes, unaweza ukajikuta umekufa. Usifikiri kwamba unachokwambia mimi ni kitu cha mchezo. Kitu ninachokwambia kiko moyoni. Fikiri kichwa chako kisiwe kama ukawa boga. Kila anayefanya ndagu basi akajitoa kwa kila kitu. Sasa wewe usichukue ulimbukeni tu kwamba ndagu ndagu. Mimi dini yangu hairuhusu hata siku moja kufanya ujinga unaotaka kukufanya wewe.
Andrew, kazi hatujaanza kufanya leo, muda mrefu, lakini hakuna mafanikio yote tuliyoyapata. Sasa ni bora kufanya hivi. Sawa? Mimi nikichukua ndagu utakuwa nimerahisisha baadhi ya mambo. Ndio maana nikakwambia ni bora maumivu makubwa ya siku moja, kwa sababu nitaumia alafu baadaye atapoa nitayasahau, kuliko haya maumivu madogo madogo ya kila siku yanazidi kuniumiza, yanazidi kuninyong'onyeza.
Siwezi kamwe, siwezi kukubali ujinga unaofanya. Na sitaki kufanya ujinga ambao unataka kufikiria wewe. Kazi zipo nyingi, kazi nyingi Masu. Kwa nini ung'ang'anie ujinga wa ganga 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 kitu gani? Achana nao.
Mimi si ndo nimezamilia na mimi si ndo nimeamua. Kazi sio itakuwa leo ya kwanza kufanya. Sawa, tumeshahangaika sana, lakini hakuna mafanikio yoyote. Sasa bora tu nikachukue ndagu. Hebu angalia mambo ninayoyapitia. Yaani inakuwa ni bora hata ya mfu aliye hai, kwa sababu hakuna maana ya mimi kuishi. Yaani huwa inafikia muda mwingine mpaka na kufuru Mungu. Ni kwa sababu gani aliniumba?
Kwa sababu gani alinileta duniani? Kwa sababu nimeletwa ili nije nihangaike au nimeletwa ili nije niishi maisha mazuri kama wenzangu?
Masu, Masumbuko, jina lako lisikufanye ukafanya maamuzi pia mbeleni ukasumbuka zaidi hapa. Leo hii utajutia maamuzi yako, maamuzi ambayo kichwa chako kinakushauri saizi. Hata pia anayeua huwa atamani kuua, huwa anafanya vile kwa niaba tu ya kufurahisha moyo wake, lakini ikisha mgharimu huwa anajutia nafsi yake. Wewe utapata pesa utakumbuka mbeleni, ushauri wangu utaukumbuka kwamba kwa nini nilifanya hivi. Masu, wewe rafiki yangu, naomba unisikilize. Usifanye mambo unataka kufanya, mambo ambayo hayapo katika dunia hii. Nakuomba please, samani, samani Masu, narudi tena samani, sihitaji ukafanya hivi.
NADYA, hivi vitu vyote umevitoa wapi? Maana hukuwahi kuniambia kama una kazi inayokuingizia pesa wewe kuchukua vitu hivi.
Hivi huo umaskini wako wewe na ufakiri wako wewe ndio unafikiri upo kwa kila mtu? Alafu kitu unachokishindwa wewe wenzio wanakiweza. Kwa hiyo kwani tatizo nini? Huwezi kukaa hapa, unaweza ukaondoka. Yaani ni kustiri afu unataka kuleta. Ni swala ambalo halipo.
Ina maana kitu nachoona kiendi sawa kukuuliza na kosea? Mimi kama mpenzi wako na haki ya kukuuliza.
Ungekuwa mwanaume uliokamilika, ungenunua, lakini ulishindwa. Wewe kodi si ilikushinda kulipa? Nimeukaribisha kwangu kelele za nini? Huwezi ondoka, sio lazima mimi kukaa na wewe. Tatizo la maskini maskini ndo hili hili.
NADYA, mimi na wajibu wa kujua kitu chochote kutoka kwako ambacho kinakuwa kiendi sawa ili tukiweke sawa. Sasa ina maana kukuuliza hivi vitu umevitoa wapi na kuanza kunipandishia, nishindwa kukuelewa. Vitu vya gharama hivi, chumba cha gharama, mambo kama yanaenda vibaya, nishindwa kukuuliza.
Alo. Dadi, niambie. Hapana, nilikuwa naisubiri simu yako kwa hamu kweli. Ah, upo nje? Basi nisubiri dakika 5 nakuja. Hapana, sichelewi wala usijali, dakika 5 tu unakuja. Aya, poa. Aya.
Pole sana ndugu yangu Masu. Huyo mwanamke hakufai. Na laiti ingekuwa nakupenda, asingekuwa nakufanyia visa kiasi hicho. Imefika muda sasa wa kuchukua maamuzi ya kiume. Acha kufikiri nje ya boksi. Achana na NADYA.
Ndugu yangu, mimi nimekusikia tena vizuri sana. Na sio kwamba ushauri wako naupinga, la hasha. Unajua NADYA ni msichana ambaye nampenda sana. Na hayo mapungufu alionayo mimi nayachukulia ni kama changamoto tu kwake. Hivi hakuna alternative nyingine ya kufanya? Au kama una mtaalamu unamtambua tukampiga hata kipande tumtupie hata jini ili mradi tu anipende?
Mimi sioni kama kuna sababu ya kwenda kwa mganga kumtupia jini NADYA. Huyu hana tu mapenzi na wewe. Anavyoonyeshwa haswa. Haya, umekwenda kwa mganga. Umeenda umemtupia jini. Una hakika kabisa utakuwa unaishi na NADYA? Bado utakuwa unaishi na jini. Mimi naona sababu itakuwa ni pesa. Tafuta kwanza pesa Masu. Tukomae kwenye life, kwenye pesa. Hapo naweza tatulia kimya tu na takuwa mapenzi ya dhati kwako. Sio kwenda kwa mganga.
Unajua ndugu yangu, mimi nimeshawaza sana na nishawazua sana. Yaani mpaka akili yangu imefeli na sijui hata nifanye nini.
Nakushauri Masu. Tafute pesa. Au mengine yote yatakuja mbele ya safari. Pesa kwanza. Sawa. Tufanye mihangaiko kwanza tumalizie hilo gari, tuone tutafanyaje. Sawa?
Lakini mimi namalizia lile la kule ile, usigusi gari nyingine, nimeshachoka tena.
Sawa, wewe chukua hapo tusigeze pamoja.
Kwa nilipitishia kule au nilipitishia nilipitishia hapo?
Pitisha tu nyuma kule.
Alafu mwangu hilo box la spana hapo.
Nadhani umeshatambua kati ya mahusiano ya mwanaume asiokuwa na pesa na mwenye pesa ni vitu viwili tofauti katika mahusiano.
Ni kweli sana. Kwa sababu mwanaume mwenye pesa hana kero, hana usumbufu, amani muda wote. Kwa nini nisibadilike?
Usitake kuniambia wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia BK sasa hivi ndio ameshakuwa mfalme katika moyo wako?
Ulijuaje? Yaani unagusa pale pale. Sasa kwa nini isiwe hivyo? Nimeamua kumpa nafasi hiyo kwa sababu hana usumbufu na mimi. Hanibanibani kwenye mambo yangu. Umeshanielewa? Simu za mara kwa mara, sijui mara mabao mara nini, aka. Tunaishi kwa amani. Sasa kwa nini nisimpe nafasi?
Sasa hivi nakuona ishaanza kubadilika. Hizo mifupa zinakaa katika sehemu yake.
Nilikuwa natulia kwanza ili nibadilike kidogo. Unaona kipindi kile nilikuwa nimekonda mwenzangu zile kelele. Hey, mwanaume akitoka kwa kiingia huko anajipya. Akitoka kwa kiingia huko anajipya. Mimi sasa hivi mwenzangu na amani na furaha tele. Kwa nini nisibadilike?
Kweli unachokisema? Sasa hivi nakutafuta mwenzangu uonekani, yani upatikani. Ndio umefichwa.
Nilipotea lakini nimerudi, ila furaha yangu nimekuta mzima.
Huwa unanikumbuka. Unajua nimefurahi kuja kutembelea leo. Yaani na furaha.
Yote hii ni kwa ajili yako unajua. Yaani siwezi kukusahau kwa kweli.
Haya.
Samahani sana blaza. Najua wewe unitambui mimi, ila mimi nakutambua vizuri sana. Naitwa Masumbuko. NADYA nahisi unamtambua vizuri mno. Mimi ndo mpenzi wake na NADYA. Na nimekuja tu kukuomba blaza uachane na mwanamke wangu. NADYA ni mwanamke ambaye nampenda sana na sihitaji kumpoteza. Naomba uachane na yule mwanamke. Maana tangia umekuwa naye kwenye mahusiano amebadilika sana. Na sasa hivi kawa mtu wa ajabu kwa ajili yako. Nakuomba blaza.
Wewe na NADYA ni vitu viwili tofauti kabisa. Na kwa maisha ulionayo haya, huwezi kumiliki mwanamke mzuri kama NADYA. Kwa nini umie kwa kitu ambacho hakiwezekani? Mfanya maisha, mapenzi yapo.
Blaza, wewe unatumia pesa zako kwa ajili ya kuvunja mahusiano ya watu. Mimi najua wewe yule huna malengo naye, ila unahitaji tu kumchezea na kumwacha.
Mimi ndo mwenye malengo na NADYA. Blaza, niko chini ya miguu yako. Naomba umwache yule msichana.
Bwana mdogo, sihitaji mazoea na watoto wa Kiswahili, hasa watu wenye design kama ya kwako. Na siku nyingine usije ukaniharibia muda wangu kuja kuniongelea upumbavu kama huo unaofanya. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Haiwezekani. Mimi lazima niende nikamwambia, la sivyo atazoea.
NADYA, mimi tayari yule dogo nishazungumza naye. Kwa hiyo haina haja ya kwenda kuongea naye tena.
Wewe unamuogopa nini yule? Ni swala ambalo alipo. Hawezi akupanda kichwani, hana pesa, hana haki popote pale. Kwa hiyo uwezo huo wa kukufanya chochote kile hana. Na imani na hilo.
Sina maana hiyo. Lakini kumbuka hao ni watoto wa Kiswahili, wasije kanifanyia kitu kibaya na ikawa shida baadaye.
Ni jambo lisilowezekana. Ana uwezo gani kipesa kwa kukufanyia mambo yale unayoyahisi wewe? Hana pesa. Hana pesa kwanza. Hana muonekano, hana kila kitu. Kwa hiyo uwezo wote ule najua hana.
NADYA, usifanye hivyo. Naomba unielewe. Achana na hizo habari.
Kwa hiyo uko pamoja naye, si ndio?
NADYA mpenzi wangu, hebu achana nayo ya mambo. Wala asiendelee tena. Nielewe hivyo mpenzi wangu. Sawa.
Sasa sikia nikwambie. Lazima nikamwambie. Yaani hii haina hoja, haina mjadala.
NADYA, NADYA.
Umekuja kumwambia nini wewe? Unamjua sana, si ndio? Ndugu yako wewe huyu, si ndio? Alafu wewe, hivi kwa nini unakuja kumpawikia mtu anayekufanya uishi mjini hapa? Unajua kutafuta hela ya kula wewe? Mtu anakutafuta na mleta za kuleta, si ndio? Kuwa na heshima na watu wanaokufanya unenepe na ukae mjini. Unavaa, unakula, kazi yako kulala kwa ajili ya huyu bwana. Unaweza kumfanyia upumbavu kama huo?
NADYA, kwani mimi ni kosa gani nililofanya lakini? Kwenda kumwambia ukweli? Eti brother, hivi kuja kukwambia ukweli kwamba NADYA nampenda, sihitaji kumwacha, nimefanya makosa? Eti NADYA, kwa nini unapenda kunifanyia hivyo?
Mbwa wewe. Unaleta jeuri.
Nusu kudai malavu yanotesana,
Classic legend.
hayana rangi mapenzi ya kweli. Meamini leo nilijibebisha, nimepata nunge. Nilidhani napendwa, kumbe sio kweli. Mwenzangu kimeo na muda tajui mapenzi, ila bado moyo unamtaka ye, bado ana michezo ya ujana, ngoa love karate yeyote anampeti, fukara na wenye noti, mishikaki chokoreti sawa, waruwaji smati noma kwa mavarangati, chumvi ya maragarasi, kila mboga kwake yeye sawa. Aliniahidi ataniogesha mahaba, shata shata ambayo